Lafti teessan qara bokka callaa.
Umiza
Lafteen waan bokkaa guddaa dubbatanii harma isan bokkaa caamu jettanii hin beeka. Islaan keenna, assalamu alaikum. Wacha kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo sisi kufika hapa salama jana, na watu wetu wamekuja wengi, tunashukuru nyinyi pia. Shukrani ya pili, Mheshimiwa Alhaji Farouk Kibet, tunaombea yeye aende haji ya kwa Muislamu. Ametuchangia pesa. Tuliomba yeye akuje Marsabit kama seneta wa Marsabit ambaye anaitwa Mohamed Said Chute. Tuliomba yeye atufanyie harambee ya msikiti. Amekuja Marsabit, amekuja Moyale, amechangia pesa zaidi ya milioni 300.
Changa risiek chimutu.
Alipotuambia sisi tukuja harambee, tukaulize harambee ni ya nini?
Kakoshuka.
Harambee ni ya msikiti. Sasa sisi tukisikia harambee ni ya msikiti na ameenda harambee ingine wiki 2 iliyopita Moyale tukachanga milioni 50, ni lazima tukasema tufanye harambee ya msikiti hapa. Ndio tuko hapa leo na tunashukuru yeye sana. Mungu abariki yeye. Mambo yengine, jana usiku tulikaa na Faruk tukaongea karibu masaa 3, akatuchinjia mbuzi, nyama choma, nyama supu, ugali nyeusi, nyeupe, mchele na kila kitu. Kwa hiyo mkutano, watu wengi wanafikiria Faruk Kibet ni mtu ya hivi hivi. Hata mimi mwenyewe sikuwa najua Faruk vile aliongea jana. Nilifurahia sana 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 vile ameongea jana. Wacha tukaribishe waziri wetu ambaye amekuja.
Haya. Ewe vijana, wewe kaeni.
Tukae hapo.
Haya, tukaribishe Duale, lakini wale vijana mkae pale.
Akitasa ililisa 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 ililisa. Karibu sana.
Wapi makofi? Hebu wasimameni wazee hapo.
Karibu sana waziri.
Wewe, pia wazee wasimame. Wewe, hawa vijana, endeni mkae chini pale. Wewe, enda mkae chini. Wewe, wewe.
Karibu sana waziri. Mpatie nafasi, mpatie nafasi aingie.
Nini? Ngoja, ningeomba tusimame.
Haya waziri, karibu sana, karibu sana.
Naomba tusimame, hebu tusimame tukaribishe Duale.
Ililisa ililisa akitasa ililisa. Karibisha, karibisha mgeni. Karibu sana waziri, karibu sana waziri. Nafasi hapo.
Haya. Haya, tuendelee. Tuendelee.
Haya, asantini sana kukaribisha mgeni wetu mashuhuri leo, Waziri Adan Duale. Mambo ingine nataka kusema, nataka wakina mama wakae, hii mvua itaumiza hawa leo. Sisi kama Waislamu, kura ya Waislamu leo Kenya ni kura zaidi ya milioni 4. Nataka kuambia Waislamu ya Kenya leo, tunataka kushindana na Rift Valley, kura ya Waislamu ishinde hawa. Rais wetu akimaliza nafasi yake 2032, hata Muislamu apate nafasi katika uongozi. Indetani. Indetani. Indene dabo. Indenuyu. Indenuyu. Sasa mambo ya mwisho. Vile tumekuja hapa, tafadhalini muhakikishe hiyo msikiti imejengeka, wakfu imekamilika mpaka iishe. Kama haijaisha bado, sisi tutakuja hapa tuchange pesa nyingine. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu Tunaomba nyinyi wananchi ya hapa, Waislamu wako hapa, wale sio Waislamu, tuhakikishe tumejenga msikiti iishe. Mambo ya mwisho, ndugu yetu Faruk, jana nasikia fununu wanasimama mahali naitwa Tarbo. Mimi sijui hata mahali Tarbo ni wapi. Lakini waan isan taatan nam kan akka dansaa kura hin ciratanii, kura keessa fuutanii Mandera geessitanii, Moyale geessitanii, fula cuf geessitanii, msipeleke kura Moyale, Mandera na nini. Mutapata CDF yenu hapa, mutapata scholarship yenu hapa, mutapata kila kitu hapa. Msikule hapa, mupige kura huko. Tafadhali, hata mimi nataka senator, lakini msikuje kunipigia huko, mpigie kina Farouk Kibet na gavana ambaye wako hapa, ndio mpate usaidizi. Kwa hayo machache, harambee yetu itakuja kutangazwa na Mheshimiwa Raso.